Promover TV, a home of testimonies.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji na msikilizaji popote pale ulipo. Karibu sana kwenye kipindi cha Ushuhuda, darasa kubwa kabisa ambalo huwa tunajifunza kupitia shuhuda na simulizi za watu. Leo tena ni siku nyingine nzuri ambapo tuna ushuhuda mkubwa sana, ushuhuda wa mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Pasco Kazi. Kabla ya kuwa mchungaji, anayo historia jinsi ambavyo alikuwa mganga wa kienyeji na ametumika kwa muda mrefu sana kama mganga wa kienyeji na amefanya matukio mengi sana ambayo yamkini tukiyasikiliza tunaweza tukajifunza jambo, kwa sababu huko huko katika harakati hizo ni kwamba Yesu alimkuta huko huko na akamuokoa. Sasa ilikuwaje mpaka akaweza kuokoka na mambo mengine mengi tutaweza kuyasikia leo katika kipindi chetu kizuri kabisa hiki cha Ushuhuda. Jina langu mimi ni Jacktan Msafiri, mwalimu wa zamu leo kipindi cha Ushuhuda. Nikukaribishe sana, na yule ambaye yuko nyuma ya kamera hapo, sauti na pictures na kufikia vizuri kabisa ni Joshua Changanya. Tumerekodi kipindi hiki ikiwa ni mwisho kabisa wa mwezi wa pili, mwisho wa mwezi Februari mwaka 2024. Kwa hiyo popote pale, muda wowote ule na kwa namna yoyote ile ambayo unasikiliza, ubarikiwe sana na nikukaribishe sana kwenye hiki kipindi chetu kizuri cha Ushuhuda. Karibu sana.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 30051111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Naam, mchungaji ambaye tuko naye kwenye kipindi cha Ushuhuda ndio huyu hapa siku ya leo, na tuko maeneo fulani hivi Nzega, mkoa wa Tabora, nchini Tanzania, ndipo ambapo tumefanikiwa kurekodia kipindi hiki. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Habari za uzima?
Tunamshukuru Mungu ni njema.
Ndio. Tuanze kwa kukutambua majina yako, alafu tuende kwenye ushuhuda.
Kwa jina maarufu naitwa Makusudi ya Mungu lililozoeleka, ila jina la ubatizo ni Paskali Mihangwa Kona.
Sawa sawa. Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mwenyeji wa mkoa huu wa Tabora, wilaya Igunga.
Sawa sawa. Ni mchungaji wa kanisa gani?
Sauti ya Mungu ilipewa jina linaloitwa DIS, dini iliyo safi.
Dear Yes. Linapatikana wapi hilo kanisa?
Lipo Tarafa ya Puge, katikati ya kata ya Puge na Mwakashangala, Nzega, mkoa wa Tabora.
Sawa, basi tuko tayari kusikia ushuhuda wako, umekwisha tueleza sisi, lakini sasa ni zamu ya msikilizaji na mtazamaji pia wana hamu ya kusikia kuhusiana na ushuhuda wako kwa ujumla. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Amina. Mimi kama nilivyosema, jina ni Paskali Mihangwa Kona, ambaye nilizaliwa Shinyanga, wilaya Kishapu, kata Imalaseko. Na kabla ya kuzaliwa mimi ulitokea unabii, wakaambiwa kwamba mtazaa mtoto wa kiume naye ataitwa Mihangwa, msimuite jina jingine, maana atakuja na kazi yake ya uganga. Ilikuwa mwaka 81, na baada tu ya mimi kuzaliwa tayari jina kabla ya mimba kufikia kunizaliwa mimi, jina lilikuwa limeshatangulia kama jinsi nilivyosema. Nilipozaliwa basi nikawa kwenye mikataba, maana kabla ya hapo walienda kufanyiwa madawa na huo unabii ndio ukatoka. Kwa hiyo nikaa kwenye ukwaji, nikiingizwa kwenye mikataba, nikiandaliwa kwa ajili ya uganga. Pindi tu nimeshaanza kutambaa, kutembea tuseme, tayari masuala ya kiganga alianza kuniongoza. Nakumbuka kipindi nipo mdogo nilikuwa naenda sehemu kuna madhabahu ambayo kila nilichokuwa nahitaji cha kiganga mimi nilienda kukiokota. Lakini wazazi kila waliponiuliza umekitoa wapi, ilikuwa ni karibu tu hapo nyumbani. Nikienda kuwaonyesha wao hakioni. Lakini ni chochote ninachohitaji nakiokota na kichukua, natumia ninachohitaji. Nimefanya matukio hayo nikiwa mdogo sana, na nikawekwa nikawa kinara wa kusambaza viungo vya madawa, nikisambaza mkoa wa Tabora, Singida na Shinyanga.
Kwa maelekezo ya nani sasa? Kwa muda wote hayo ulikuwa unapewa maelekezo na nani?
Maana kuwa tayari nilikuwa napata maelekezo toka mizimu ya mababu.
Kiongozi alikuwa ni nani? Ama ulikuwa unajiongoza mwenyewe?
Nilikuwa nachiongoza, sikuwa na kiongozi yoyote.
Kwa hiyo umeanza kushika hizo dawa ukiwa na umri gani?
Nakumbuka nilianza kushika hizo dawa kabla hata sijafikia hata chekechea.
Ina maana mtoto mdogo kabisa. Kwa hiyo ukaanza kuzisambaza.
Nikaanza kuzisambaza
Unasambaza kwa kina nani?
kwa waganga, yani wote wanaotumia madawa walikuwa nachukua kwangu, akikosa kitu fulani mimi ndo nilikuwa nacho.
Kwa hiyo unasambaza kwa waganga wa kienyeji.
Ehe, ndio.
Aha. Okay. Ulikuwa unasambaza kwa oda, wanakutafuta wenyewe ama
Kwa oda, lakini pia na mimi kwa kuwa ilikuwa kazi yangu, muda mwingine nilikuwa natembea. Nikitembea naenda kwa waganga wenye uhitaji, basi nauza, napata chochote na maisha yanaendelea.
kwa maelekezo unasema yalikuwa yanatoka wapi?
Maelekezo nilikuwa nayapata toka mizimu.
Mizimu. Unaposema kutoka kwenye mizimu una maana gani?
Na maana kwamba kuna roho fulani ambazo zilikuwa zinaniongoza kwa njia mbalimbali, hisia ama njozi, ndoto yani.
Unamaanisha nini? Okay, unakuwa unapewa maelekezo.
Na mwingine unaweza ukalala alafu ukapewa maelekezo sehemu ambapo hujawahi kufika, unatumwa uende. Na njia huijui, huwezi ukauliza mtu, basi unaenda moja kwa moja tu. Inaweza ikawa labda kilomita 30, 40. Hali kama hiyo nilivyoanza kukamata madawa kwa staili hiyo. Lakini baadaye ndo nikazidi kukomaa. Nikiwa bado sijakuwa, nina umri mdogo, nikawa nafanya kuagua kienyeji. Nikafikia kipindi nilikuwa nasumbuliwa sana na magonjwa. Kuna magonjwa ambayo yalikuwa yananisumbua sana. Na magonjwa nilijaribu kila namna, lakini hayakuwezekana kupona. Japo mimi nilikuwa kinara wa madawa, maana ilifikia kipindi wakanipandisha kwenye kiti cha kiganga, nikaongoza kilingi.
Kwa sababu hiyo nilikuwa na uwezo mbalimbali katika hayo madawa. Mfano, kuna uwezo wa kutibu mtu akigongwa na mdudu yote mwenye sumu, hata kama ni nyoka, shati tu inamtibu anaivaa.
Shati. Amegongwa na nyoka na unampatia shati.
Shati tu, hata kama mimi sipo nyumbani, wanachukua shati yangu wakimvalisha tayari. Kwa ulikuwa uwezekano wa kuzima mashambulizi mbalimbali, mfano kama radi ikitumwa, hata ya kutumwa, nilikuwa na uwezo wa kuizima. Kwa na madawa ya ajabu ambayo pengine mtu akikuvamia katika ulimwengu wa kiroho ama katika ulimwengu wa mwili, ulikuwepo uwezekano wa kuyaharibu, na anaweza akainua labda mkono, labda pengine mfano amebeba silaha, alafu mkono ukaparalyze na silaha ikadondoka chini. Kwa sababu hiyo niliendelea kuwa na uganga, japo katika uganga nilikuwa na sehemu nyingi nilizokuwa nashiriki.
Kwa hiyo unasema ulisimikwa rasmi kuwa mganga hapo ukiwa na umri gani?
Ndio. Nafikiri kwenye kiti kukikalia rasmi nikiwa na umri miaka 15.
Na ni nani hao ambao walikusimika?
Aha, wazazi waliokuwa na pigiwa ramli kwa hayo magonjwa yaliokuwa yananisumbua mimi. Kaambiwa bado kuna hiki, kunahitajika hiki, kunahitajika hiki, bado hamjatii hiki. Kwa baada ya kukamilisha hayo yote, ndio ikawa siku rasmi kualikwa waganga na watu tu waliokuwa mazingira hayo kwa ajili ya kuja kushiriki na kushuhudia tukio hilo. Na kipindi hicho nikiwa naishi kijiji kinaitwa Ipumbulia, wilaya ya Igunga.
Sawa, endelea.
Naam, kwa sababu hiyo nilikuwa na matukio mengi ambayo nilikuwa nayafanya kiganga na uwezo, kwa kuwa adui shetani alinifunika sikujijua. Nilikuwa na jamaa zangu ambao walikuwa vinara sana. Mfano, kuna mtu ambaye alikuwa ushirika wangu wa karibu, na washirika wangu wote walikuwa wazee wale wenye vyeo vyao kwenye masuala madawa. Kuna mmoja ambaye labda kwa watu wenyeji wa Igunga, sehemu inaitwa Ncheli, kuna mtu ambaye alikuwa anaitwa Masunga wa Fisi, alishafariki naona kama miaka 3-4, ambaye kwa umri alikuwa kama baba yangu, lakini ndo alikuwa rafiki yangu wa karibu sana, ambaye tulishiriki na kuweka ushirika wa madawa. Nakumbuka tukio ambalo tulikuwa na muda mwingine wa kujigamba katika madawa. Tulienda tukajigamba kwa mzee mmoja ambaye alikuwa kipofu, mganga, alikuwa anaitwa Buyugu. Sasa kwa hali ya kujigamba, kuna mti fulani, miti ya asili unaitwa mnene, tulisema kwa sababu sisi tuna uwezo, huu mti utaanguka kesho mchana. Na kweli ilipofika kesho mchana saa 6 ya mchana, ule mti ulidondoka, na upo njiani, watu wenyeji njia inayotoka Mwazizi, watu wenyeji wa Igunga Mwazizi kuelekea Mwakabuta, kulikuwa na mti mkubwa sana miaka ya 2000 ambao ulikuwa njiani maeneo akina mzee Mwanajihumbi. Kwa hiyo yale majigambo yule baba tuliendelea kwa naye, na yeye alikuwa tishio sana katika madawa, na alikuwa na madawa aina mbalimbali ambayo mimi na yeye tulikuwa tunabadilishana na kupeana.
Na kwa kipindi hicho chote upande wa shule vipi, ulibahatika kwenda?
Shule nilikuwa naenda, lakini haikuwa nafasi nzuri ya kuikamata shule, japokuwa nilikuwa na elimu ila sasa haya yalikamata nafasi kubwa katika ubongo wangu na mapito yangu.
Na unazungumza habari za uganga, wewe ulikuwa unafanya tu hizi za uganga kwa ajili ya kutibu ama pia na masuala ya uchawi, ushirikina ulikuwa unafanya?
Aha, ushirikina nilikuwa nafanya. Nasema hivyo kwa ajili ya nini? Mtu labda pengine akakukosea ukamfanyia kulipiza kisasi, huo ni ushirikina nilikuwa naufanya.
Na unaweza ukayatofautisha haya mambo ama ni jambo moja? Mtu anaposema mganga na mchawi, mshirikina ni kitu kimoja ama kina tofauti kwa uzoefu wako?
Aha, kwa uzoefu wangu ni vitu vitatu tofauti. Mchawi ni yule ambaye kazi yake rasmi ni kuwa.
Kuua tu ama na mambo mengine?
Basi yani ni kuua tu kwa jinsi ninavyojua. Mshirikina ni yoyote yule anayejishirikisha na hayo mambo. Lakini pia mganga anaweza kawa mchawi na anaweza kawa mshirikina au anaweza kawa mchawi mganga huyo huyo.
Na kuna ambao wanatibu peke yake, washiriki kwenye ushirikina ama uchawi.
Kwa hilo sina majibu. Sina majibu. Najua kwa wale tuliokuwa na ushirika nao, ila siwezi nikaeleza kwa yale ambayo siyajui.
Haya, tuendelee sasa na mnasema mlikuwa mnajigamba sana na mnajivuna kwa zile dawa zenu. Kitu gani vingine mlifanya? Tuendelee kusikia.
Vitu tulivyofanya, nilikuwa na mzee mmoja ambaye ni Muislamu, alikuwa anajulikana kwa jina la Mwanagadoma, ambaye sasa nilikuwa na ushirika naye kutembea poli, nyuki walioshindikana, mfano nyuki wa mzimu, nakuta kuna nyoka ambao ni wa ajabu na mtu hapiti kulina, mfano kama wapo kwenye mapango ya mibuyu, kwenye miamba, ndo tulikuwa tunaenda kulina. Na yule mzee tulikuwa tunaweka ushirika naye kwenye mambo mfano kama kwenda kuinda nungunungu kwenye mashimo, yani chini kuzimu. Na kulikuwa na lugha fulani ambayo kwa tunaitumia, maana kule kuna wakuu ambao sasa ukienda lazima uongee nao, na wanakupa masharti na kanuni. Tumekaa naye kipindi hicho, nilikaa polipoli kikambikambi miaka miwili mfululizo polini.
Polini. Shughuli kubwa
Ni kulina asali, lakini pia kunasa nungunungu
kwa ajili
na mhanga.
na mhanga ni
Mhanga kuna mnyama fulani ambaye ni mnyama anayechimba mashimo, na wanyama wengi wanapata msaada wa mashimo kupitia yule. Kuna mnyama fulani ambaye ana kasi sana ya uchimbaji mashimo.
Kwa mkoa mnawakamata ni kwa ajili ya nini?
Aha, kwa ajili ya vichanganyio kwenye dawa, lakini pia kwa ajili ya kuuza vitoweo.
Kwa hiyo mkatengeneza kambi kabisa huko porini.
Poleni tulikuwa tunaenda tunahamahama.
Aha.
Mnaenda hapa, mnaenda huku, mnaenda kule, kulingana na jinsi mawindo na jinsi mnavyoongozwa.
Kwa ni mapori gani na gani hasa mmekaa?
Aha. Mapoli mfano kuna poli linaitwa Mwajinjama. Kuna sehemu ya poli ambayo ni kubwa inaenda hadi mbali.
Wapi?
Ni wilaya Igunga. Na kipindi tunafanya hizo kazi tulikuwa tunafanya kazi usiku na mchana. Iwe kulina asali, haijalishi ni mchana tulikuwa tunafanya, maana tulikuwa tunatumia madawa fulani. Hata kama kuna wakuu fulani waliopo katika lango lile la nyuki, tulikuwa tuna namna ya kuweza kuwafanya na wasituzuru, namna ya kujilinda. Basi tuliendelea na maisha kama yale, nami huku nikiendelea kusambaza biashara yangu ya viungo na nikawa nanufaika kwa kazi hiyo. Lakini pia nikiendelea na uganga. Nilikuwa kinara na maarufu sana kwa madawa hususan ya kutibu. Mtu akiwa na shida nilikuwa natibu. Haya, kwa namna mbalimbali. Lakini pia hata madawa haya ya kuzindika, nilikuwa kinara. Mfano madawa labda pengine mchawi nilikuwa naona kama hawana uwezo vile, kwamba aweke dawa amtege mtu ili amlishe afe, labda sumu fulani. Maana kwa kuna dawa fulani ukinywa hiyo hali yote inaisha hapo hapo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nimeishi katika maisha hayo ya giza nikiwa kinara sana, nikibadilishana madawa mbalimbali. Mfano kama ulisikia mwaka fulani kulitokea tatizo, tukio Sumbawanga kubebwa ng'ombe, na mwewe, afa akawa anadondoshwa mifupa. Niliposikia tu kipindi hicho nilikuwa kwenye ulimwengu wa madawa, nilifuata hiyo dawa nikaenda kuichukua. Kwa
Ilikuwa mwaka gani?
sikumbuki, sina kumbukumbu nzuri.
Ng'ombe alikamatwa na mwewe.
Alibebwa ng'ombe ambaye ndo mtawala wa zizi hilo, akabebwa akapelekwa juu. Yani yale madawa ya kujigamba yale. Alafu akaanza kuliwa, akaliwa, akawa anadondoshwa mifupa hadi akaisha.
Kwa ukafuata hiyo dawa.
Nikawa nayo.
Dawa gani sasa hapo?
Aha. Sasa hizo ni dawa tu za majigambo hizo, kulipiza kisasi.
Yaani dawa ni nini hapo? Dawa ni ng'ombe, ni mwewe, ni nini?
Aha. Dawa, kuna dawa fulani ambayo yani unamnenea mwewe, anakuwa mwewe, anaenda kufanya hilo tukio, lakini inakuwa kama ni kini macho, yani mazingaombwe.
Ng'ombe sio mwewe halisi.
Sio mwewe halisi.
Sawa.
Na ukoo ule unaitwa Mahembe.
Kwa na ukoo wao kabisa.
Kwa hiyo kipindi hicho nilikuwa ni kila nikisikia dawa fulani, akili yangu ilikuwa dawa. Na wokovu ukiniambia nilikuwa sielewi hata manake. Sasa nimeenda kwa stali hiyo hiyo, maisha hayo ya kiganga, na ukoo ukanitegemea. Bado kijana mdogo, lakini huku naendelea na shule, lakini akili yote ipo kwenye dawa. Mungu ni mwema siku zote, alinilinda japokuwa nilikuwa katika ulimwengu wa giza, kwa sababu alikuwa na mpango leo hii. Alijua tarehe kama haya, hii masaa kama haya tutakuwa mazingira haya.
Amen, amen.
Na kuna matukio ambayo nilianza kuchukia uganga baada ya matukio fulani. Tukio ambalo lilinisababisha nianze kuchukia uganga mwaka 2023 nilikuwa na saluni hapo Igunga. Saluni hiyo nilikuja nikapatwa na mgonjwa yupo Morogoro, ndogo wangu, nikaenda kuuguza. Lakini nilipoondoka yule kijana tulikuwa tunamuita Yoyo, ambaye ndo alikuwa mfanyakazi wangu, aliiba kila kitu. Alipoiba kila kitu, nikajaribu maarifa yangu ikashindikana. Lakini baadaye nikaja nikafaulu kwa dawa moja, nikamfunga na nikamfanya akawa kichaa. Na aliniuzi, aliponibia akatoroka akaenda Shinyanga. Nikamfuata Shinyanga, tukapishana naye akaja Nzega. Kaja Nzega yeye akatimka akaenda Tabora.
Kwani ulikuwa umeshaacha masuala hayo?
Bado lakini pia nilikuwa na vitega uchumi vingine.
Okay. Na yeye alikuwa ajui kama wewe ni mganga?
Alikuwa hajui.
Alikuwa ajui.
Alikuwa hajui. Maana mimi nilikuwa naishi kijijini. Kwa mjini nilikuwa naenda, na bahati nzuri nilikuwa si mtu wa kujionyesha. Alikuwa anijui.
Okay.
Kwa hiyo alipatwa wehu na Mungu tu anisamehe.
Amen.
Nilifanya hayo sikujua. Kwa hiyo nilianza kuumia kwa ajili ya hilo shida. Baada ya kulitenda hilo nilianza kuumia. Lakini pia kingine ambacho nilikuja nikakiona mimi katika maisha yangu, shetani alinipa uwezo wa wadanganya wengine, kuwaponya na kuwatatulia shida zao, hususani labda kuwapa neema, nyota kwenye masuala ya ng'ombe, masuala ya mifugo mbalimbali, kuzindika mashamba. Lakini sasa mimi nikabaki ni mtu mwenye shida kila siku. Mfano, vilikuwa vinaingia lakini kutoka, vinaingia vinatoka, havinifaidi. Na bahati mbaya sana nilikuwa na magonjwa ambayo hayaponeki. Nimekaa nayo miaka 7 magonjwa. Mojawapo nilikuwa na madonda ukiniona miguuni, sema labda kwa kuwa yalishapona pona tu, ukiona makovu mengine yalishaisha. Ukikuta labda makovu madonda amepungua ni 10 ndio amepungua. Lakini miaka yote najaribu kutafuta msaada kwa wengine waganga, lakini ishindikana. Mizimu kila wakati naitimilizia, lakini bado mimi imeninasa, sipati dawa.
Na hupati dawa.
Mwanadamu kama kawaida, walio wengi waga wanaanza msaada wa kwanza akipatwa na shida ni kwa waganga. Msaada wa pili akikwama kwa waganga anaenda hospitalini.
Na baada hapo ndo namrudia Mungu. Ndivyo ilivyo. Sasa nilipokwama kwa waganga, kwangu mimi kujiganga nilikwama.
Mm.
Nikatafuta msaada kwa wengine nikakwama. Sasa nikaanza kutafuta msaada kwa namna ya usalini. Watu wa Igunga nafikiri wenyeji Busongo, nikawa naenda. Lakini kila napoanza safari kwenda, kilichonitokea nakaribia kama mita 100 hivi napona. Wakifika akipima haoni kitu.
Mm.
Nikirudi narudi tu hizo mita hapo nilipouacha ugonjwa, nikifika tu hapo tayari magonjwa yote yanaanza. Japo yale ya kuonekana kama madonda yalikuwepo.
Mm. Zinaonekana, lakini ukienda unaambiwa
Ila yani wakipima kila kitu hamna, unarudi tu na Panadol, una msaada. Maana hawajapata kuona ugonjwa. Kwa kila wakati nilikuwa nataabika na kuhangaika. Sasa ndo pale pale akili ikaanza kuchoka kwamba inakuwaje mimi ninapofanya tiba na kufanyia wengine, lakini mimi sina msaada. Niliendelea na maisha hayo. Kama jinsi nilivyosema, shetani aliniruhusu na akanipa hayo, lakini alikuja akaninyima. Hakutaka niwe na familia, hakutaka kabisa niwe na familia.
mm.
Maana nakumbuka mwaka 2003 mama akanishawishi nioe
Mm. Mm.
na akachagua mke, akasema huyu ndo ninayemtaka, lakini mimi nilikataa. Mama aliendelea kunipembeleza kwamba huyu amekuwa tunamwangalia, kwa huyu ndo ninayefurahishwa naye, naomba umpokee, muoe. Basi mwisho nikajifunza kumridhisha mama. Ili nimridhishe nikaanza kufanya. Sasa desturi na mila ilikuwa kutolosha. Kajaribu namna ya kumtolosha, basi mwisho ikawa tayari akaingia ndani.
Yaani utaratibu ukitaka kumuoa lazima umtoroshe, yaani sio kwamba ufate kufuata process kutoa mali ya vitu kama hivyo.
Yale kwa akili yangu nilikuwa naona udhaifu.
Eh,
Yani tulikuwa na hali ya kujigamba kwamba unaweza, namna ya kusema na kutongoza maneno mengi ya kuvutia.
eh,
Kule kwenda kuchumbia ni kama labda pengine wewe ni mdhaifu sana.
ni udhaifu. Ah, kwa hiyo ile ni kama hali fulani ya ubabe ama ujasiri kufanya hivyo.
Ndio.
Okay.
Basi nikamweka ndani. Lakini shetani kwa kuwa wote walio vinara wa madawa wengi wanapewa, hawapewi familia.
Okay.
Na ukifuatilia utaona.
Na ni kwa nini?
Sababu unapokuwa na familia, yani ile hali ya kukizi kufanya kazi ile uliyopewa huwezi. Ni sawa na neno tu la Mungu linasema ukimpenda mama, baba au mke zaidi yangu unistahili.
Mm. Mm.
Kwa sababu ili ufanye kazi vilivyo lazima uwe kama huvitaki.
Mm.
Kwa yule aliye na mke na yule ambaye hana mke, yani wana utofauti namna ufanisi kwenye kazi.
Mm. Mm. Kwa hiyo ni kwa ajili ya ufanisi wa kazi. Mm.
Na kuna vitu vingine ambavyo hawezi akapewa yule aliye na mke.
Mm.
Kuna vitu vingine anaweza asipewa, asivipate.
Mm. Lakini hasa kwa ambao ni vinara mahodari katika masuala.
Ndio. Kwa hiyo nikakubali wazo la mama, nikawa huku naendelea na shule Nanga Secondary School.
Fomu ngapi hapo?
Form 1 kuingia form 2 nilishia njiani sijamaliza.
Sasa ukaoa wakati bado uko shule?
Aha, kipindi hicho naoa ndo tayari nimeshafukuzwa shule, maana hata wazazi hakutaka niendelee shule.
Mm.
Nilipewa shilingi 16,000, ada ilikuwa shilingi 30,000, nikapewa 16,000 ya kwenda kutanguliza.
Mm.
Na huku sina vyombo, sina pa kulala. Naona nilikuwa na tabika tabika tu hivyo hivyo. Nilitanguliza shilingi 15,000, 1,000 nilitumia hiyo siku nikiwa mgeni pale shuleni.
Mm.
Maana Nanga, Ipumbuli ya Nanga ni kilomita 30 na
Toke umbali wa kutoka nyumbani kwenda shuleni.
toka Kwa hiyo pale mazingira yalikuwa mageni.
Mm.
Nipo pale shuleni nilikuwa nataabika tu, hata kama nikipatwa na shida yoyote, magonjwa nini, shida, kwa sababu sikuwa na pesa.
Mm. Okay.
Ila baadaye sasa headmaster akaja akanifukuza kwa kuwa sikuwa na ada. Baada ya kufukuzwa tu pale pale ndo Nilipooa.
Oho. Kwa kutoka shule ni kwa sababu ulikosa ada, lakini shughuli za uganga ulikuwa unaendelea nazo, kipato kilikuwa kiingii kule.
Ndio. Naendelea nazo. Kipato nipo shule hakingi. Nipo shule hakingi.
Angalau ukitoka ndio.
Nikitoka ndo kipato kinaingia. Na nikitoka tayari akili yangu ilikuwa kuwekeza kwenye mfugo wala si mambo mengine. Kwa hali kama hiyo nikawa nayo, nikawa na mke. Yule mke niliishi naye miaka 9, nikazaa naye watoto 4. Lakini shida, shetani hakutaka nioe. Kilichotokea kwanza kabla ya kuoa, maisha yangu mimi, akili yangu nilikuwa nimempangia Mungu.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.